بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alkhawfu min Allah, hii hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu mahmuda, kuna ile hofu ambayo ni nzuri inayokubalika kwa Allah jalla wa ala. Wa yakunu ghaira mahmudin, na kuna hofu ambayo sio nzuri, haikubaliki kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa naomba tuwe makini. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya hofu tutakwenda kuziona tukiwa nazo tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali hatujui kama tunamshirikisha Allah. Watu wengi wanaona kumshirikisha Allah ni pale kuwa na matatizo, una shida na tabu, ukahangaika hospitali ile, hospitali hii, kwa specialist yule, huyu na yule, hatimaye ukaja ukaambiwa ugonjwa shekhe hauonekani bwana. Hatimaye alafu anakaa anadanganywa na mwenzake, shekhe, kuna mtaalamu bwana, huyo mtaalamu mashaallah, kwake ukifika matatizo yako yamekoma. Allahu akbar. Sasa mtu anakwenda kwa yule mtaalamu, akifika kwa yule mtaalamu kuna jambo ambalo wanasema la kumwangalilia. Maana yake hii ni ramli, na ramli hii ya kuyaangalia matatizo yako kuna aina mbili. Aina ya kwanza, unaangaliliwa matatizo yako kwa kupitia kwenye kioo. Tuelewana vizuri shekhe? Jamaa anapiga mambo yake, anapiga mambo yake, anapiga mambo yake, alafu anakuambia mambo yako ni magumu sana, mambo yako ni mazito sana. Tuelewana vizuri? Na wewe ukishaambiwa vile tayari ushashtuka. Kwa sababu gani? Ukimwangalia huyo mtaalamu ambaye anayetaka kukutibu, ana kila aina ya mabegi kwenye shingo lake. Kuna hirizi kubwa nyekundu, kuna nyeusi, kuna nyeupe. Anakutisha na yale madude. Sasa atakapokukwambia mfano, matatizo yote unayoyapitia mama yako ndo mwenye kuyasababisha. Subhanallah. Haya matatizo unayoyapitia, hulali, wateseka, riziki zako haziendi, mama yako ndo amekukalia vibaya. Mama yako hataki ufanikiwe. Si unaona mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani wamefanikiwa, basi wewe huwezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama yako hakupendi, ndio maana ameamua kukufanyia mambo kama haya. Wallahi wa billah, unapoambiwa maneno haya, ndugu yangu, tafakari kwanza. Unatakiwa ufanye nini? Utafakari. Hivi mama yako aliyekubeba miezi 9 ndani ya tumbo lake kwa shida, kwa tabu, kahangaika mpaka anakuja kukuzaa. Watu nje wanafurahi, kuna mgeni anakuja, lakini mama huku analia kwa uchungu wa kuzaa. Leo mama mzazi yule aende kwa mganga, aende akakuroge, kisa usifanikiwe. Lakini mimi sishtuki, kwa sababu wajinga ndo waliwao, wajinga ndo waliwao. Tuelewana vizuri shekhe? Lakini ramli ya pili ni ipi? Ni ya kupitia maji shekhe. Unawekewa jibeseni pale la maji, basi unaonyeshwa mazagazaga pale, unamuona huyu, huyu ndio mbaya wako, huyu ni jirani yako huyu. Tuelewana vizuri eh? Unaonyeshwa kivuli kivuli pale, bwana mmoja mfupi kibonge, ana macho makubwa. Hivi mtaani kwenu kutakosa mtu mfupi kibonge mwenye macho makubwa?
Moja kwa moja unatoka kule unakuja tiana ngumi na mtu maskini ya Mungu hana habari. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ujinga ambao kwamba tupo nao. Lau kama kweli umeisoma dini na una maarifa ya kumjua Allah, ungekumbuka maneno ya Mtume, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote ambaye atamuendea mganga au mtu ambaye anadai anajua ilmu iliyofichika akamswadikisha kwa yale atakayomwambia, aliyekuroga ni fulani, aliyekufanyia ubaya wako ni fulani, ukamswadikisha tu, basi umekufuru na kupinga alichoteremshiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kateremshiwa nini ya jamaa? Fahuwa alquran. Kwa hiyo wapenzi katika imani, haya masala yana umuhimu sana watu kuyajua. Kwa sababu gani? Baadhi ya hofu zinatupelekea kwenye kumshirikisha Allah na ili hali hatujui. Mata yakunu alkhawfu min Allahi mahmuda, ni wakati gani hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu inakuwa ni sahihi na inakuwa ni nzuri? Ma kanat ghayatuhu an yahula bainaka wa baina ma'siyati llah, ni ile hofu ambayo itakuweka baina yako wewe, tuelewana vizuri eh? Itakuweka mbali baina yako wewe na baina ya yale maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hofu nzuri, hofu ya kukuweka mbali baina yako wewe na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhawfu min Allahi, hofu ya kumwogopa Allah, alladhi yahulu bainaka wa baina ma'siyati llah, ambayo inakuweka wewe mbali na baina ya maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, bihaithu yahmiluka ala fi'li alwajibat, kwa jinsi itakubeba na kukupeleka juu ya kwenda kuyafanya yale mambo ya lazima unayotakiwa uyafanye, wa tarki almuharramat, na kuyaacha yale mambo ambayo ni ya haramu. Fahadha khawfun min Allahi mahmud, hii ndiyo hofu ya kumwogopa Allah inayokubalika. Ukiwa na hofu ya aina hiyo, tambua hofu hiyo inakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hasalat hadhihi alghaya, linapotokea lengo kama hili la hofu ya kumwogopa Allah ikakuweka mbali na maasi ya Allah, sakana alqalba, sakana alqalbu watma'anna, moyo wako utapata utulivu na utapata umakinifu. Kisha linalofuata nini? Wa ghalaba alayhi alfarahu bi ni'mati llah, furaha ndiyo ambayo kwamba itakwenda kuzidi kwenye ule moyo wako kwa kufurahia neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaun lithawabihi, na kutarajia thawabu za Allah jalla fi'ula. Haya ni miongoni mwa matunda ya ile hofu ambayo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, qul, sema Muhammad, bimaana kuambia ummati wako, bifadlillah, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wa birahmati, na kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wanasema fadhila hizi ambazo Allah jalla fi'ula ametupa ni pale alipokwenda kutupa Qur'an na kutupa ilmu ya kuijua Qur'an. Kwa vitu hivyo, fabidhalika, kwa kupitia mambo hayo, faliyafrahu, basi wafurahi waumini, huwa khairun mimma yajma'un, hilo ni bora na ni la kheri kuliko kile wanachokikusanya, ambapo ni mali na hazina mbalimbali leo ambazo twapigana nazo katika dunia. Unapokuwa na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na ikawa unaifanyia kazi, bimaana unarudisha shukurani kwa Allah kwa kupitia neema aliyokupa, watakiwa uwe na furaha. Leo Allah amekupa nguvu, sio? Nguvu zile alhamdulillah, hautoki msikitini, khamsu salawati. Nguvu zile unazitumia katika kuyafanya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini usifurahi? Unatakiwa lazima uwe na nini? Na furaha. Lakini leo Ndugu zetu aya hii wamekwenda kuiweka mahali tofauti, wamekwenda kuiweka katika upande wa kusherehekea maulidi, na hii ndiyo dalili kubwa wanayoitumia juu ya kusherehekea maulidu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwa Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye. Sasa niwaulize ndugu zangu, hii aya yaingiliana vipi na kuhusishwa na sherehe ya maulidi mpaka ikawa tunaambiwa tufurahi kwa kupitia kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jambo la kwanza, tutakapokuwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa Mtume, mal farqu bainana wa baina al-kuffar, kuna tofauti gani baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu? Wenzetu hukaa wakasherehekea siku zao za kuzaliwa, si ni kweli? Mtoto wake kafika miaka 3, anakwenda Naivas pale, basi anaagizia keki ambayo ni ya love, imeandikwa jina la mtoto wake pale, happy birthday. Baada ya hapo anaileta keki ile, inazungushwa mishumaa. Baada dhalika watu wanapiga makofi, wanaimba. Huu ni mtihani. Ukiwa katika mkumbo kama huu, unaingia ndani ya hadithi ya Mtume, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani, yeye ni miongoni mwa watu hao. Sasa hebu niambieni, wale wanaokaa chini wakasherekea siku ya kuzaliwa Mtume na hawa wanaokaa na kusherekea siku ya kuzaliwa mtoto wake, kuna tofauti gani hapa? Lakini ukiyasema haya waonekana ni mtu mmoja mbaya sana katika jamii. Kwa sababu gani? Waharibu mambo ya watu. Hii aya ukitaka utaipata kwenye Suratu Yunus kwa nambari 58. Utakwenda ukapate ufafanuzi zaidi yahusiana na nini.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.